Mimi yote nayafahamu kwamba wewe kaka yako ndo anakufanya unaishi hapa kijijini. Ufanyi kazi ngumu kama wenzio, unapendeza, unakula vizuri kwa ajili tu ya kaka yako, na ndio maana nakusisitiza katika hili, sio jambo zuri, ila tambua, mla uliwa, unakula cha kaka yako, jiandae.
Ndugu yangu, kwa unashindwa kuniamini kwenye hili?
Sasa wewe endelea na hicho kiburi chako na huo ukaidi wako na hicho ujeuri wako unaoonyesha, alafu utaona. Yaani kuna haya.
Kwamba jambo unalotaka mimi kulifanya siwezi, hapana. Naliweza, na niko vizuri tu, yani sina mbambamba, sina shombo.
Hivyo unashikiwa akili na mke wako wewe mpuzi. Unaijua ndoa wewe?
Ila Isaka, Mwenyezi Mungu katupa haya makoromeo, hii kaba, ili tuweze kustahimili baadhi ya vitu.
Yaani wewe kaka yako jinsi anavyokupenda, anavyokuthamini, Yaani anakupa unachokihitaji, lakini bado tu shukrani yake ukaona uende ukatembee na mke wake.
Isaka, karibu bwana.
Asante.
Mbona sura yako inaonyesha kama ni mtu ambaye una matatizo?
Hamna.
Isaka, mi ni mtu mzima, hupasi kuniongopea wakati sura yako tu peke yake inaeleza.
Mrisho ndugu yangu, usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Una maana gani?
Unajua ule msanii wa Singeli aliyeimba ainaga ushemeji tunakulaga, leo ndo nimehakikisha maneno haya.
Isaka, bado unaniweka kwenye mabano. Umekuwa mtu wa methali. Hebu niambie una maana gani? Funguka basi nielewe.
Leo nilienda kwa Bandala kwa lengo la kwenda kumsalimia rafiki yangu, lakini baada ya kufika pale nilichokikuta,
Isaka, unataka kuniambia kweli hiki ulichoniambia ni kweli?
mimi hiko ndo nilichokiona.
Ila siwezi kuamini sana kwa sababu Zombe mimi ni rafiki yangu na namjua vyema sana. Zombe sio mtu wa wanawake na Zombe wala sio jeuri. Japokuwa hapa kijijini kwetu watu wengi sana wanasema kwamba Zombe ana majibu ya uji, lakini si kweli.
Sawa, ila Isaka, Mwenyezi Mungu katupa haya makoromeo, hii kaba, ili tuweze kustahimili baadhi ya vitu. Mimi niweze kukwambia kitu kimoja. Kama umeweza kushuhudia tukio hili, hii ni siri yako wewe, na haupasi kumwambia mtu mwingine yoyote. Kama umeniambia mimi, basi jua inatosha. Niambie, hujamwambia mtu mwingine yoyote?
Kaka, labda mimi nikutoe mashaka. Mimi jambo sijamwambia mtu mwingine yoyote, na Bandala kama unavyosema, akilifahamu hili atamfanya kitu kibaya sana mdogo wake. Na ndio maana sijataka kumwambia mtu, maana nikimwambia mtu na yeye akienda kumwambia Bandala itakuwa balaa. Mimi nimekufikishia wewe tu.
Hujamwambia mtu, usiende kumwambia yoyote, kwa sababu mimi Bandala namjua vizuri tu. Wallahi lazima ukienda kumwambia hili swala, atakwenda kumfanyia mdogo wake kitu kibaya. Mimi naomba iwe siri yako.
Basi ndugu yangu, mimi nilikufuata hapa nikufikishia tu hili jambo. Mimi naomba niende.
Sawa.
Basi sawa.
Wewe. He? Leo kisimani wewe Zombe ndio kujua mimi. Kweli semeni mimi kiboko. Zombe leo unashita maji. Dunia simama nishuke. Umekuwa. Tuachane nayo. Hivi Zombe, bado tu naendelea kuwa mkaidi kuhusiana na lile jambo langu. Ni mara ngapi mimi nimekuwa nikikwambia kwamba nakuhitaji? Zombe, ukaidi hautokusaidia chochote. Hebu nisikilize basi na mimi, japo nitimizie lile hitaji langu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sikiza shemeji, nikwambie. Mimi mpaka sasa nishakuwa. Na usinifikiri na utoto huo kwamba jambo unalotaka mimi kulifanya siwezi, hapana. Naliweza na niko vizuri tu, yani sina mbambamba, sina shombo. Ila mwenyewe mheshimu ni kaka yangu tu na sio wewe. Wewe ushajivunjia heshima mpaka hapo ulipo, na sina sababu yoyote ya kukuheshimu, na bado unaendelea kujivunjia heshima. Kwa hiyo unaongea si nini, mimi nakusikiliza tu, yani sikuelewi kiufupi.
Siku zote wanaume wanaojielewa na wenye akili zao timamu, wanaume lijali, huwa hawezi kukataa vitu kama hivi. Sema wewe utoto unakusumbua. Ila ungekubali ile ombi langu, mimi ningekusaidia ukaendelea kuishi hapa kwetu mpaka muda ambao wewe unahitaji kuondoka. Ungekuwa na maisha yako mazuri tofauti na vijana wenzio huko mtaani. Lakini kwa kuwa unaonyesha kiburi, wewe unajifanya jeuri, mimi nitakuonyesha. Upo? Yaani mimi nitakuonyesha kama mimi Semeni au mimi nani. Mimi mwenzako sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Wazazi wangu walinizaa, tena walitulia wakati wananizaa. Sijui unanielewa? Hey. Baba, umeingia cha kike. Mimi ndo Semeni. Mimi kwetu Matipwili wakati natoka nimeaga, nimewaweka chini wazazi wangu nikaambia mimi naenda kuolewa. Nisikuja kwa bahati mbaya. Sijui unanielewa? Sasa wewe endelea na hicho kiburi chako na huo ukaidi wako na hicho ujeuri wako unaoonyesha, alafu utaona. Yaani kuna haya mawili, mimi au wewe, mmoja wetu kwenye hii nyumba atatoka. Ili nikuonyeshe.
Watakonebela hapo.
Umekionaje chakula cha leo?
Sijawahi kukuona ukikosea.
Kwa nimepika vizuri. Ah, kweli?
Wewe mpishi bwana.
Ah, asante mume wangu.
Kaka, shemeji, mimi naona muda wa kujitafutia ushafika, maana tayari nishakuwa. Sioni tena kama kuna sababu mimi ya kuendelea kubaki hapa. Nahitaji niwe kama wewe, niwe na familia, kwa tayari nishapata mke. Nahitaji niwe na nyumba kama hii, na sitoenda mbali sana, tutakuwa kijijini hapa hapa. Yani kwa naomba ruksa yenu, maana nyinyi ndo kama wazazi ambao mmenilea, na mimi sihitaji tena kuwagea mzigo nyinyi, maana tayari nishakuwa mdogo wako. Na kuomba kama kakaangu, na kuomba na shemeji, nipe ruksa mimi niende.
Zombe,
Naam kaka.
uko sawa?
Ndiyo kaka, niko sawa.
Nisikilize. Kama umeshaanza magenge ya wizi itakukosti.
Hapana kaka.
Sawa? Utaenda kuishi vipi huko unapoenda? Kama kukata mkaa wewe uwezi, eh? Kulima wewe kwako ni kazi ngumu sana, eh? Kupanda mnazi wewe uwezi. Unaenda kufanya kazi gani? Ingiza begi ndani.
Ni kweli kaka unachokisema, lakini naona baada nikishatoka hapa hivyo vitu vyote nitaviweza. Nahitaji niwe kama vijana wengine, nitakata mkaa, nitalima vibarua, yote heri kakaangu. Kile ninachoomba ruksa yako tu.
Mume wangu, kwa nini unambania mdogo wako riziki? Eh? Mwenzio kashakuwa mpaka anafikia stage hiyo ya kukuaga, ina maana anajiona hapo alipo anaweza kufanya chochote kile kinachokuja mbele yake. Hmm? Wewe mwenyewe ukumbuke zamani kabla hata hujanioa ulikuwa huwezi chochote, ulikuwa bisho wewe, mwanaume ndo wewe, ukipita huku wewe, eh? Lakini je, majukumu alivyokubana mwenyewe uliingia polini ukakata mkaa, kibarua kikija unalima, kazi yoyote inayokuja mbele yako ulikuwa unaifanya. Sasa wewe kinachokufanya umbanie mwenzio kitu gani? Hmm? Muache aende akatafute riziki huko mbele ya safari, mwenyewe atayaona maisha yanavyoenda. Hamna kitachomshinda huyo, kwanza hana hata udogo huo. Si ndio baba?
Ni kweli kaka anachokisema shemeji. Naombeni ruksa yenu mimi niweze kwenda.
Ndugu yangu, kama umekaa mwenyewe umetafakari, eh? Umefanya maamuzi yako, umeona yako sahihi, sawa. Wewe nenda katafuta maisha yako, na kutokana umesema si upo hapa kijijini, basi tunaweza tukaonana tukashauriana. Hiyo kwangu haina shida.
Sawa.
Nikutakie tu safari njema.
Sawa kaka.
Sawa
Nimefurahi kusikia hivyo na maneno yako pia nitayafanyia kazi. Niwatakie kila la heri. Mimi niwaage niweze kwenda.
sawa.
Shemeji, kwaheri.
Sawa. Maisha mema.
Zombe rafiki yangu, vipi? Mbona begi mgongoni? Nini shida? Poa, twende. Karibu ndani, twende twende. Ingia ndani. Pole sana Zombe ndugu yangu.
Shapoa ndugu yangu.
Inawezekana na mimi nilikuwa katika wale wajinga ambao walikuwa wanaamini kwamba unatembea na shemeji yako, kutokana tu na ile picha ambayo nimeiona siku ile. Ila mimi najiuliza inawezekanaje haya mambo hivi? Shemeji yako ukimwangalia jinsi alivyokuwa ni mstaarabu, mpole, yaani ukikutana hata njiani hivi yeye ndo wa kwanza kukusalimia tena kwa bashasha kama lote. Anawezaje kufanya vitu kama hivi? Ama kweli wanawake bwana ni wadhaifu sana.
Yaani hivyo ninavyokuambia ndugu yangu, yule shemeji ni kama kondoo amejivisha ngozi ya chui. Kilichofanya mimi mpaka natoka pale kuhusu yaani kuto kugombana tu na kakaangu. Maana kama unavyojua kakaangu mimi ndo kama mzazi wangu. Kwa nimeshindwa kuona ile nikiwa kukwazana na kakaangu kwa sababu yake. Yaani kwa kitu mimi ndo nilikuwa sikiwezi, kwa sababu mimi siwezi nikagombana na mtoto wa kike. Kama unavyojua kaka anampenda sana mkewe. Na kwa nini nigombanishe mapenzi yao kaka na mkewe? Nikaona ngoja mimi niepushe ile shari. Ndio maana nikaamua kutoka na kuja kwako ndugu yangu.
Ndugu yangu nikupe pole, lakini kupongeze sana. Umechukua maamuzi ya kishujaa, maamuzi ya kiume, maamuzi sahihi sana. Na nikukaribishe tu, hapa ni nyumbani kwako. Kuwa huru muda wote, karibu. Na isitoshe sio mara ya kwanza kuishi na mimi, tulishaishi hapa tokea zamani. Kwa hiyo karibu bwana. Na isitoshe nilinunua samaki jana, kuna mchele, nazi ndo kama hizo. Karibu sana bwana, twende tukapike bwana, kidogo tuweke uzito tumboni.
Mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu. Na mimi ndio maana nilipotoka huko sijaona sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Najua kwa ndugu yangu. Kwa niende kwa ndugu yangu. Na nilijua utanipokea kama hivi. Na nashukuru kweli. Yaani nilihitajia kwamba utanipokea vizuri na kweli umenipokea vizuri. Mimi niseme asante sana ndugu yangu.
Sijali bwana, si ndugu bwana.
Sawa.
Haya.
Bandala, mimi cha kwanza niweze kukupa pole kwa sababu haya aliyokukuta ni kama funzo katika maisha. Ila je, shemeji yupo hapo ndani?
Shemeji yako hapa kaoga kurupu kurupu huyo kwa mamake mdogo huko. Yaani nimechanganyikiwa ndugu yangu. Yaani hapa nimechanganyikiwa, ni naona vurugu tu mazonge, yani
Lakini Bandala, huenda umefanya vitu sio sahihi. Huenda ikawa umemfukuza mdogo wako ukaamini kwamba yeye ndo mkosa, lakini pia ulitakiwa umpe nafasi ya kujitetea ama ya kuongea, kwa sababu siku zote hautakiwi kufanya maamuzi ukiwa una furaha iliyozidi, wala hutakiwi kufanya maamuzi ukiwa na hasira vile vile. Huenda mdogo wako ukaona kwamba yeye ndo anasababisha haya, lakini pia huenda ikawa mke wako anahusika, ila hukuweza kufanya hivyo. Uliamua maamuzi moja kwa moja kumfumua mdogo wako.
Inawezekana, ila naye mke unambisha, sijua masuala ya mke tena eh? Na kwa huku nataka huku, sijui ueleweki, uende huku uende huku, yaani uko katikati mrisho, yani uelewi ufanye nini.
Ila sawa, mimi niseme kwamba hayo uliyopitia yasikufanye wewe kuona kwamba umeonewa ama umeibeba dunia. Kila linalokupiga basi ujue lina funzo. Huu ni muda sahihi sasa wa kuweza kumtafuta rafiki wa Zomba, Ishaka, na kuweza kukaa naye chini kumwambia au kumsikiliza. Huenda yule anajua chochote kwa sababu alikuwa mtu wake wa karibu sana. Matatizo hayakimbiwi, Hukaliwa chini na kumalizwa.
Sawa Mrisho, nitajaribu kumtafuta huyo nani, Isiaka. Kweli Isiaka ni rafiki yake, mara nyingi waga nawaona wako pamoja, huenda akamwambia chochote kile, sio?
Ndiyo, kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu sana, muda mwingi alikuwa yupo na yeye. Kwa hiyo nahisi kwamba sasa hivi ni muda mwafaka wewe kwenda kumtafuta ili uweze kufanya kile ambacho kilichokuwa sahihi.
Muhimu ni kumtafuta nanili Isiaka, nitajua kila kitu.